Mudavadi Mudamba.
Na wakuu kwenye sekta ya usalama hapa nchini wakiongozwa na waziri wa usalama Kipchumba Murkomen wanasema kwamba wanatafuta namna ya kuhakikisha kuwa usajili wa makurutu wapya wa polisi unafanyika. Murkomen na wakuu wengine wanasema kesi iliyoko mahakamani imekwamisha juhudi za kuhakikisha usalama unaimarishwa nchini, huku mwenyekiti wa tume ya huduma kwa polisi NPSC wakisema wameanza mikakati ya namna watakavyokomesha uhasama unaoonekana kati ya NPSC na ofisi ya Inspekta Jenerali wa polisi. Daniel Kariuki na taarifa zaidi.
Baadhi ya viongozi wakuu serikalini walifika kwa wingi kwenye hafla ya shukrani kwa mwenyekiti mpya wa tume ya huduma za polisi NPCS Amani Komora katika kaunti ya Tana River. Na siku chache baada ya mahakama kusitisha zoezi la kuwasajili makurutu wapya, idara ya polisi na wizara ya usalama wa ndani chini ya waziri wa usalama Kipchumba Murkomen wamesema kuwa wanatafuta namna kuhakikisha kuwa zoezi hilo litaendelea.
Mimi sina wasiwasi na ndugu yangu huyu Komora na IG pamoja na National Police Service pamoja na the Commission. Kuna kesi kidogo imepelekwa kotini, lakini sina wasiwasi na hawa. Tumeketi na hawa, tuko na mpango ya jinsi tutafanya kazi pamoja, tutatafuta njia ya kisheria kumalizana na hiyo kesi.
Kwa hivyo kama chairman wa Police Service Commission, we expect you to maintain the highest integrity of the Police Service Commission and by extension the entire police service, kwa sababu hatutaki standards zetu za police service ziende chini.
Mnapotuona hapa leo, walivyokuja hapa kama IG, we are standing kama timu moja, tuko commission moja. Ninaamini kwa utekelezaji wa kazi za serikali kupitia kwa umoja.
Kulingana nao, wananchi wanahitaji usalama wao kuimarishwa na hilo litafanyika iwapo maafisa zaidi watasajiliwa.
Kwa siku chache zijazo tutaanza ile process ya kurecruit vijana wetu wapate kazi.
Kulikuwa na kelele kelele pale, lakini tangu tulipoingia mmesikia, si mnajua kumezima. Tunajaribu kuzima kwa sababu we all serve the same people. Tunahudumia polisi, ndipo polisi waweze kuwahudumia. Kwa sababu hiyo hatuwezi kuwa na maoni tofauti ama miongozo tofauti.
Wakati huo huo, uhasama baina ya idara ya polisi na afisi ya inspekta jenerali wa polisi inaonekana huenda ukafikia kikomo baada ya mwenyekiti mpya kusema atatatua tatizo hilo.
Tumeungana kama team, ninaamini tutadeliver kama team.
Prime Cabinet Secretary, mubadilishe sheria na pia mketi na majudges wetu. Sio kila mtu kukimbia kotini anapata order. Hii mambo ya recruitment ni kazi ya chairman na IG.
Amani alitawazwa kwenye hafla hiyo.
Na mtazamaji, kurekebisha tu kwamba ni taarifa yake Daniel Kariuki ambayo imetoa sauti.